Welcome back to my YouTube channel. This is the Urban Mic TIV and I'm your host Big J. Na today niko mtaani kutana na msanii chipukizi ambaye anajulikana kama Drixla Vevo. Drixla?
DRIXMIVO.
DRIXMIVO ambaye ameweza kuachilia EP yake mpya pale kwa mtandao wa YouTube, na tumekuja kumuuliza maswali moja mbili tatu ili tuweze kujua jinsi ambavyo ameweza kurelease ile EP.
Yeah, man.
Yaani manze nawaambia, swali la kwanza ambalo nitaweza kuuliza, umeweza kurelease ile EP na labda kwa ustadi wako wa muziki, labda unaweza chukuliaje, watu wataweza kuchukuliaje ile EP ambayo umeweza kuachilia hivi majuzi?
Kwanza unajua tukifanya muziki pia hatufanyii kila mtu na kila mtu kuwa na maoni yake pia. Tukifanya muziki tunafanyia, kuna watu wenye tuna target wenye watafeel hiyo music, na kwenye watafeel hiyo music nataka waifeel in positive way, kuwa ni music yenye ina entertain na inafanya watu wa learn sana. Naona wanafaa wachukulie kuwa ni kitu ya kulearn ama kitu ya kuentertain sana. Yes.
Ya, umeweza kuachilia ile EP ambayo labda tuseme ya kwamba una matarajio ya kwamba itaweza kufikia wasikilizaji wako wengi, si ndio? Mafans wako tusema hivyo. Labda ikifail kuwafikia wale mafans wako, utasema kwamba nini kilikuwa kilienda ama nini kilienda mbaya ndio ikakataa kufikia watu wako, wale mafans ambao wanatarajia kwamba hii EP ambayo umeachilia iko na ngoma moto na pia wanataka message kutoka kwako.
Obviously si kila kitu yenye unafanya kitaonekana na kila mtu. Kuna kiwango fulani cha watu ambao wataona kile unafanya, na pia niko sure itafikia right people, na tungetaka ifikie watu wengi. Ingebidi tufanye marketing proper ambayo kwa saa hii haitawezekana kulingana na uchumi ni nini. But kwa wenye watabarikiwa kufikiwa na hiyo EP, naomba tu muenjoy na mlearn from it. Nimejua haitafikia watu wengi according to marketing strategies, na hivyo ndio kutakuwa.
Na labda ukiachilia hii EP, ulikuwa ready kuiachilia ama ilikuwa pressure kwa mafans?
First of all mi si workingi na pressure, kwa sababu mi niko na pressure yangu kivyangu. Niko na timing yangu ya kufanya vitu zangu, na with good time nafanya good thing, which na think hiyo EP ni good to the everybody's ears wenye watakuwa na capability ya kuilisten. Na nilipokuwa nikiifanya, nilikuwa nikiifanya kwa sababu kuna kitu nilikuwa nikitaka watu wajue. Kuna kitu nilikuwa nataka watu wa learn, ama kuna kitu entertainment fulani nilikuwa nataka kuthrow kwa mind ya wasee.
Na labda kwa ile EP yako ambayo umeweza kuachilia, kuna ile nyimbo ambayo unaona kwamba haikustahili kuwa pale, lakini umeweza kuiachilia. Labda kivyako, mbona uliweza kuiachilia na ukajua kwamba watu wataweza kuiongelea vibaya ama kuiongelea vizuri, na ile hali wewe mwenyewe ndio uliweza kurelease?
Obviously kabisa kabisa, kuna wimbo inajiita Sugar Mami kwa hiyo EP. Na actually hii inataka very strong mindset, very understanding mindset. Na nimeona wengi wananiambia, wengi wanaikejeli sana. But to be honest, hiyo Sugar Mami, hiyo ni kitu inafanyika kwa jamii. Sugar Mami si wako na vijana si wako na masugar mami. Sugar mami si wanasaidia uchumi, tukisema ukweli. Si wanasaidia uchumi wa vijana. So kama msanii, mi kazi yangu ni kuona. Mi ni kioo ya jamii na niliona hiyo. Sasa sioni mbona wasipokee na kwa understanding poa, understanding positive. Na sidhani kama haikupaswa kuwa, nadhani tu kila kitu ina mpango venye ilitarajiwa, kila kitu ilipangwa na hivyo ndio venye iko. Labda tu ni watu tu waseme, watu tu ndio waone, oh, ilipaswa hivi. Unajua kila mtu ako na maoni yake pia, na pia tuna respect hiyo. Naona tu kila kitu ilipaswa kuwa venye ilikuwa hivyo na iko fine.
Yeah, na ukiangalia kwa hii EP yako ambayo umeweza kuachilia, wasanii wengi huwa wanaachilia wakiwa na message fulani. Labda mtu alikuwa hapo nyuma kuna ile maisha ambayo alipitia magumu, akaamua kuachilia hizi ngoma ili ziashirie ile maisha ambayo aliweza kupitia kitambo, si ndio?
Labda ukiachilia hii EP yako uliweza ilikuwa inaongelea maisha yako halisi ama ilikuwa inaenda na ile marketing ya muziki ya sasa?
Mi nikiandikanga muziki mara mingi siangaliangi marketing ya muziki wa sasa, kwa sababu huwa najaribu kutafuta kitu yangu on my way yenye italeta marketing yangu kidesign nyingine yenye watu wengine wakiona wanaweza kutamani kufuatilia hii marketing strategy yangu. So mi sikuangalia ati trending ama marketing ya mtu fulani, hapana.
So umeongelea maisha yako.
Mi si pia sisi sema nimeongelea maisha yangu kama msanii, naweza sema sisi tunaongelea maisha ya jamii, na pia mimi pia nikijiweka mimi pia ni mmoja wapo wa jamii. Pia kuna uwezekano mkubwa mimi pia nijiongelee pia kwa namna moja ama nyingine pia, lakini mara mingi wasanii huwa tunaongelea jamii. Naam.
Na umeweza kuongelea uliweza kurelease Sugar Mami kwa ile EP yako.
Naam.
Labda tuambie tu hii Sugar Mami ilikuwa inaongelea nini? Kwa sababu umesema inahusiana vijana na ambao wanatembea na mashuga mami hapa nje. Labda ndio uweze kurelease ile ngoma, ulihisi ya kwamba hii ngoma ikiweza kuwafikia mafans wako wataweza kuwa disappointed nayo ama wataweza kuwa na ushirika wa karibu, waseme kwamba huyu jamaa ameachilia ngoma ya Sugar Mami ambayo ametuongelea sana, wacha tumpe support. Wewe unaonelea kwako ni disappointment ama ni achievement?
Mi sidhani kama ni disappointment na bado sidhani kama imekuwa achievement, kwa sababu nataka ikuwe achievement kwa sababu ni yangu ya kuifanya. Wimbo huo ilikuwa nionyeshe jamii kitu ambacho kiko. Ni ukweli kuwa mashuga mami wapo, ni ukweli kuwa vijana tunapenda mashuga mami, na unaweza pata mimi pia labda nishaikuwa na sugar mami, lakini acha nisiweke wazi pia vitu zingine si Ah, hiyo na tufunike tu hapo.
Lakini ushaikuwa naye.
Hiyo sioni kama itasaidia hii. Lakini hii ni vitu ziko tunaona kila siku na mimi naweza kubig up sana mashuga mami. Tunapata vijana wakiparapara. Mimi kivyangu naweza big up sana mashuga mami.
Unawapenda?
Nawapenda, lakini si ile mapenzi unafikiria.
Sasa uko na Sugar Mami tayari.
Ah, sina na sitaki kwa sasa, lakini ni kitu ambayo hii ni kitu iko inafanyika. Mashuga mami amesaidia vijana wengi sana. Hapo tusipingane.
Ukiwemo pia.
Ah, mimi bado, mimi bado.
Na una matarajio ya kwamba utakuja kupata mmoja kusaidia pia.
Sijaifikiria hivyo, lakini tuachie tu Mungu, lakini sijapanga hivyo mimi.
Yeah.
Sijapanga hivyo. Alafu hivyo ndio iko na Sugar Mami, mimi nataka tu watu wa learn na wa reflect.
Tupe freestyle ya Sugar Mami.
She got a baby face. Ah, yani pretty face. Yani figure eight. Kananishinda age. She's controlling me. She don't want when relationship. She want more than friendship. Yeah. Sugar, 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 sugar mommy. Sugar, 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 sugar mommy. She be my sugar mommy. Sugar, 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 sugar mommy. She be my sugar mommy.
Yo, yo, Sugar Mami. So manze, kuna labda kuna wakati usha release ngoma, uka release na baadaye ukakuja kujutia mbona ume release na ulikuwa umewekeza pesa kwa ile ngoma.
Ah, inafanyika kwa kila msanii. Lakini mi kusema ukweli, naweza sema niko na timu yenye iko na uangalifu wa hali ya juu. Nikianza na my producer, producer Drano, ni mtu amekuwa akiniweka keen, amekuwa akiniweka kwa direction. Mi nishafukuzwa studio sababu ya nyimbo chafu na producer wangu, but
Nyimbo ilikuwa chafu kivipi? Ukisema kwamba ilikuwa chafu.
yani alikuwa akiona ni kama imeegemea pande ya ngono sana, ama labda imeegemea pande ya, tuseme wakati mwingine tunafanya nyimbo za siasa, labda imeegemea pande ya siasa sana ambayo haileti picha yenye inafaa ilete. Mi nishaifukuzwa nikaambiwa ende urekebishe hiyo mstari kadhaa.
Ukafukuzwa studio. Director yupi huyo? Producer yupi huyo?
Producer Drano. Big up to producer Drano. Amekuwa akinionyesha kama direction. Kweli si vijana pia tunataka direction pia. Amekuwa akinionyesha direction mbili tatu. Aki big up to producer Drano manzi.
Na labda kwa ile pia ambayo umeweza kuachilia ambayo iko na nyimbo nne, kuna nyimbo ambayo hupendi kabisa, huipendi, lakini umeamua tu kuiachilia kwa sababu ya commercial reasons. Labda uliweza kulipa ukaambiwa hii ngoma iachilie, tumekulipa na kampuni fulani, upromote kitu fulani. Sawa?
Na unakuelewa.
Lakini ukaamua kuiachia kwa ile album yako.
Ah, sijai nifajikia kwa sababu mimi kila wakati nikiandika nyimbo nakuanga keen sana, nakuanga keen ile design yenyewe.
Unaweza pata nimeandika wimbo, kesho niende studio, kesho ikifika wakati wa kwenda studio nikumbuke line, niangalie line fulani si sawa, ndakasi kwenda studio ndio nirekebishe.
Mm. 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 Mm.
Yaani kila nyimbo nakuanga keen sana, na pia niko na steps.
Mm. Mm.
After mimi kuwa keen, niko na my producer ambaye pia anakuanga keen sana kwa vitu zenye nafanya.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna wimbo ambao sijapenda sana, naona tu zote sawa tu, lakini pia mashabiki pia wanaweza sema oh, mashabiki ndio wako nayo pa kusema oh, hii kali kushinda hii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi naona tu zote sawa, nimezipangilia, nimeleta message, naona ziko sawa tu.
Mm. Mm. Na kuna ile risk yote ushaitake kwa career yako ya muziki ili uweze kupromote nyimbo yako na ikaweza kubackfire ama ikaweza kuachieve kitu ambacho ulikuwa unataka?
Achievement kusema kweli mimi bado
Ile risk ambayo ushaitake kwa maisha yako ya muziki.
nimechukua risk.
Mm.
Kuna risk nakumbuka nilipa blogger fulani ambayo sioni kama itakuwa poa kumtaja kwa sababu sioni haja sioni kama ni kitu safi.
Blogger yupi huyo? Mm. Mm. Bado mna uhusiano mzuri na yeye?
Siku hizi hatuongei.
Ah, niambie sasa ni blogger yupi huyo niweze kumfront hapa mbele ya kamera hapa.
Sioni kama ni jambo poa kufanya hivyo kwa sababu kitu yenye unafaa ujue si watu, kila mtu hukosea na pia watu huteleza, na pia hata mimi kesho naweza teleza, sitaka kuanikwa.
Mm. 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 Mm.
So sioni haja, lakini alinitisha pesa mingi sana, karibu ngiri karibu 30.
Pesa ngapi? 30,000 ukampea?
Yes, na as upcoming bado unajua venye kupata do kama hiyo venye ni ngori jo.
Mm.
Akaniambia oh bro, usijali, ndakusaidia kupromote kwa alikuwa akona followers big, kuna followers big.
Mm. Mm.
Usijali, mimi nitajaribu kwa uwezo wangu, ndakujaribu kushare mangoma ni tuone penye itafika.
Mm. Mm.
Ni ndoto ya kila msanii aone ndoto yake na song zake zina progress.
Mm. Mm.
So hivyo ndo kulikuwa na hajai post hata single, hata link yangu hajai post.
Mm. Mm.
Nikijaribu kumfuatilia fuatilia hivi hivi kona mbili tatu, kachana na ule sasa kuna niona tumepotezana tu hivyo, sasa pesa ilikunywa hivyo maji.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio risk yenye nilichukua ambayo iliniuma sana.
Mm. Mm.
Nao risk yenye imeniletea achievement nao bado sijapata.
Mm. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema kipaji chako bado kiko chini. Labda venye umeweza kuachilia hii album, unaona kwamba kipaji chako kiko na kimefika kileleni ama bado uko na muda wa kuongeza matarajio?
Naweza sema kama wasanii ama kwa mtu yeyote yule ambaye anafanya kitu important, learning ni kitu yenye ifai kuisha, na enyewe inaweza kuwa ni ukweli pia watu wengine waseme bado level iko chini, wengine watakukubali level iko sawa, wengine watasema level iko juu, wataku overrate wengine.
Mm. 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 Mm.
So naona kila mtu ako tu na nini, ako na opinion yake, na kila opinion iko right, according to who is saying the opinion, na tu kila opinion iko right.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kama msanii pia mi pia siwezi kosa kustop kulearn vitu mob sana.
Mm. Mm.
Kuna vitu mob sana za kulearn.
Mm. So labda kwa hii album ukiweza kupata ma views mingi kushinda subscribers, upate views mingi kushinda subscribers, ama upate hype mingi kushinda wale loyal fans ambao wanakusikiza, labda wewe utakuwa unaiconsider kuwa successful ama itakuwa ni failure?
Mimi nikifanyanga kila nyimbo natamaningi okay, najua maybe itakuwa ni ngumu sana nifike pale juu, lakini mi naonanga ile success ya kwanza ile nikitoa wimbo after muda fulani ikuwe na views mingi kushinda subscribers wangu, naonanga ni kama ni achievement fulani.
Mm. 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 Mm.
Umeongeza watu juu ya wale wa subscribers.
Mm.
So naona views ziko mingi kushinda subscribers, naonanga ni kama umeongeza watu wa nje.
Mm. Mm.
Unajua subscribers sana ni watu wako wa ndani, unakuwa umeongeza watu wa nje, umefurahisha watu wa nje sana.
Yeah. Mm. Mm.
So mimi naona ni kama achievement kadogo ambayo pia ni achievement poa sana.
Mm. Mm. Labda baada ya kuachilia hii EP yako album ya ngoma nne, labda kuna msanii ambaye unaweza jicompare naye useme ya kwamba kwa sasa hivi nimefikia kiwango cha msanii fulani, so sasa hivi tuko kwa level moja.
No, sijaitaka kucompare mtu na mtu ama mimi na mtu, kwa sababu
Mm. Lakini ukiangalia kiwango chako kinafikia msanii yupi hapa Kenya?
mi najua kiwango changu ni kubwa sana. Mi sidhani kama mi kiwango naweza kusema mi I'm one of the best.
Mm. Mm.
Sijasema I'm the only best one.
So compare na msanii yupi hapa Kenya?
Unaweza wacha mashabiki ndio wanicompare.
So kwako wewe, kwako kibinafsi.
Ah, mimi naweza kusema I'm one of the best.
Mm.
Hiyo tu niweza kusema I'm one of the best artists.
Mm. Mm. Mm.
Labda tu watu wengine pia, unajua pia mimi naweza kujiamini sana na kumbe mimi ni swala, najiamini mimi ni simba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna haja nijiamini mimi ni simba, mimi ni swala, lakini mimi najiamini kipaji chenye Mungu amenipatia, I'm one of the best.
Mm. Mm. So labda tuseme record label kama ile Black Market Record iweze kukubali kukusign wewe na iseme ya kwamba uweze kuchange sauti yako ndio ukubali kwa ile record label. Utaweza kubali uchange sauti, waseme ya kwamba uchange sauti ndio uweze kubalia kusign contract kwa ile record label?
Mimi ni change sauti? So, nadhani italingana pia ni kwa mfumo gani tunaenda pia.
Mm.
Kubadilisha sauti pia si mbaya.
Mm.
Unajua pia unaweza badilisha sauti upate kumbe hiyo sauti yenye umebadilisha, umechukua huo mkondo, ndio kwamba ilikuwa kitu chako pia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa unakubaliwa nayo.
Mm.
Kubadilisha sauti pia si mbaya, kubadilisha genre ya muziki pia si mbaya.
Mm.
So nadhani tu ni makubaliano na mwelekezo tu pia.
Mm. Mm. So mwisho msanii Drix Vevo, Drix Vevo, Drix Mevo, Drix Mivo.
Jina ngumu lakini Drix Mivo, Drix Mivo, eh.
Ah, Drix Mivo, labda upee mafans wako ile message yako ambayo uko nayo ya mwisho baada ya kuachilia EP, wanatarajia matarajio yapi? Na pia wewe hii baada ya kuachilia album, labda unaona umekuwa successful ama bado kuna kitu ambacho unafaa ufanye ndio uwe successful?
Nao matamanio yangu nayo ilikuwa niko mwanamuziki mkubwa pale fulani pale mbele.
Mm. Mm.
Lakini pia sidhani kama mambo pia inataka haraka sana.
Mm.
So hivi tu kama mashabiki tu wenye tu wananipenda pia tuzidi tu kusupport pia, wewe zidi tu kupenda mafunzo zangu, entertainment zangu pia zidi tu kupenda, kwa sababu ukizidi kupenda ndio pia tutazidi kugrow pale mbele pia.
Mm. Mm.
Wewe zidi tu kupenda, zidi kusupport.
Mm.
Hiyo ndio upcoming artists tunatakanga tu sana.
Mm.